Kuweka elimu ya watoto wao mbele, wakitakiwa kuhakikisha wanapata msingi imara utakayowasaidia kufanikiwa maishani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa madarasa mapya katika shule ya msingi ya Sango, mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe alisema elimu ndio urithi wa thamani zaidi ambao mzazi anaweza kumwachia mwanawe. Mbunge huyo aliahidi kuendelea kuipa elimu kipaumbele kwa kuboresha mazingira ya kujifunzia, kujenga miundombinu ya shule na kuongeza ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wenye hitaji. Aidha, alifichua kuwa maandalizi ya kuanzisha tawi la Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology katika eneo la Saisi Wabuge, wadi ya Sinoko, yanaendelea vizuri na yamepiga hatua kubwa.
Kidogo. Yes. Kuna nini?
Alisema hapa shule ni nyingi, shule ni nyingi, lakini ni hatua kwa hatua, si namna hiyo? Na nina imani kwamba tutaweza kufikia hizi shule zote, na tukimaliza, wakati nitakuja niombe kura tena munipatie, sasa tunaanza kupiga tena hatua nyingine baada ya miaka ingine 5. Na unaona mimi nikijenga darasa nimesema tuweke terazo. Tukiweka terazo hatuhitajiki kesho kuitwa tena kuja fanya nini? Kuja rekebisha, si ndio? Kama itakuwa mbaya sana itakuwa tu kupaka rangi peke yake. Katika muhula ambao unakuja, mimi ninataka tuta identify mashule kadhaa za comprehensive school, sababu naenda kumalizana na secondary school mambo ya basi. Nikitoka hapo tuanze ku identify hata kama ni moja per ward, waanze kupata nini? School bus. Sababu mambo ya CBE inahitajika pia wao waweze kutembea. Mambo ya laboratory pia kwa junior secondary pia wafanye nini? Wapate. Wamekuwa wakitupiga chenga, lakini ukienda kwa mwenye nchi si kila kitu inakuwa sawa. Alipiga simu moja na sasa nimeona watu wamekimbia, hiyo university inaanza kutengezwa, na baada ya miaka chache ijayo itakuwa university kubwa katika sehemu yetu ya wapi? Ya Likuyani.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua